Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unajua maana ya ilmu?
Najua kwa maana ya kawaida, labda kama una cha kunielezea zaidi juu ya elimu.
Haya, kila Muislamu anatakiwa awe na elimu kama vile tulivyomuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosisitizwa kutafuta elimu, kama tulivyoona katika Suratul Alaq aya ya kwanza mpaka ya tano, pale ambapo mtume wetu Jibril alipoagizwa na Allah aje amwamrishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutafuta elimu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kila mwanadamu ameumbwa katika dunia hii kuwa khalifa. Tunawezaje kuwa makhalifa kama hatuna elimu?
Sawa,
Uislamu utasimamaje bila kuwa na elimu? Kila Muislamu anatakiwa aje kwa lengo la kuumba kwake, na lengo la kuumba kwake ni kuwa khalifa, na atawezaje kuwa khalifa kama hana elimu? Kwa hiyo kila Muislamu anatakiwa atafute elimu.
Kwamba hiyo elimu ambayo tumesisitiziwa tuitafute ni elimu ya namna gani?
Elimu tunayozungumzia hapa ni elimu ya duniani na elimu ya akhera. Elimu ya duniani itamfanya mwanadamu ajue lengo la kuumbwa kwake, pia itamfanya ajue yeye anahusiana vipi na mazingira yake ambayo anaishi. Pia elimu ya akhera inamsaidia mwanadamu kujua hili ni baya, hili ni ovu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza kufanya, na hili ni jema, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi tufanye.
Kuna watu wako na elimu ya dunia kwamba let's say kuna mawaziri huko, viongozi wa juu wanakuwa na ile elimu ya dunia, yani wameipata vizuri na wamefanikiwa of course.
Tunavyosoma sisi inaitwa misconception. Misconception it means unasoma kitu kimoja unakiacha kitu kimoja. Wale wamebase katika elimu moja, wao wamebase katika elimu ya duniani. Ushaona, wamebase katika elimu ya duniani, wamekuwa waziri. Yeye kama waziri anatakiwa awe waziri wa Kiislamu, atetee upande wa Uislamu, ajue dini yake jinsi inavyotaka. Kwa hiyo anabidi awe na elimu ya dunia na elimu ya akhera, ndio itakayomuongoza.
Naam.
Hawezi pale akasimama kama elimu yake, pale ambapo atarudi kwa Mola wake hawezi kuulizwa hivi, hiyo elimu yako ya mpaka ukawa waziri, hawezi kaulizwa itamsaidia vipi pale ambapo atakapoulizwa mbele atakaporudi mbele ya Mola wake. Lazima ukirudi Mwenyezi Mungu atakuuliza una kitabu gani katika kichwa chako, una Qur'an umeishika katika kichwa chako, kitabu chako ni kitabu gani?
Kwa hiyo Kwa hiyo hizo elimu mbili zinategemeana.
Of course hizi elimu mbili zinategemeana na ndio mbora katika bora. Mwenyezi Mungu amemsifia yule ambaye anatafuta elimu.